Naam, Mashaka aka MZEE wa UTOPOLO maarufu kama hivyo. Naona umevalia jezi ya ubingwa mara 30. Alafu pembeni na vikombe. Hiyo ndio vikombe vya mchukua 30 au?
Mimi siwezi kubeba makopo, maana haya ni makopo. Yaani unavyomaanisha makopo ni maana ni masaduloni. Unavyomaanisha masaduloni na maana ni vikombe vya plastiki. Kwa sababu wanasema unavyokwenda kwanza msimu, kuna moja waga zinakwenda kauli pale. Wanasema mimi nakwenda, unapokwenda uwanjani sasa utasikia mimi naenda kugombea kombe. Si ndio hivyo? Alafu kuna mwingine anakwambia naenda kutetea ubingwa. Sasa 2023-24 sisi tulikuwa tunakwenda kwa kauli mbiu tunaenda kutetea nini? Ubingwa wetu. Alafu watoto wa Mudi walikuwa wanasema wanaenda kufanyaje? Kugombea kombe. Na ndio maana kuna mashabiki wao wale walikuwa wakikaa majukwani kule wanasema na kibegi cha vikombe, lakini walikuwa wanashindwa kuonyesha mle ndani ya kwenye kibegi kuna vikombe vya aina gani. Nimekuja kibaini watoto wa Mudi walikuwa wanagombea vikombe kama hivi. Msimu wao 2000, mimi na roho nzuri, nikifa mimi siozi. Watoto wa Mudi msimu wao vikombe vyao hivi hapa. Msimu huu 2023-24 vikombe vyao hivi. Tena safari hii nimewaboreshea. Nimewanunulia mpaka kikombe cha udongo. Mimi sina roho nzuri mimi. Nimewanunulia mpaka vikombe vya udongo. Ni jinsi gani mimi nilivyokuwa na roho nzuri jamani.
So utaenda kuwakabidhi.
Yaani watoto wa Mudi, mimi sasa hivi nazunguka navyo hivi mpaka Arusha na kwenda navyo. Watoto wa Mudi waambieni, rais wa hehe wote Tanzania yuko pande za Majoe, amewanunulia vikombe mpaka vya udongo. Kwa sababu unajua mpaka mnakwenda msimu unakwenda kuisha, wewe unaona umebeba kombe la Golden Leaf, alafu mwenzako mnaona ameambulia patupu. Unajua kuna msemo unasema aliyepanda bange atavuna bange, alopanda mchicha atavuna mchicha, alopanda mawe atavuna mawe, alopanda hewa atavuna hewa. Watoto wa Mudi amevuna hewa. Na ndio maana hapa kuna kanyimbo hapa nimekatunga nikiwa kama rais wote Tanzania. Sijui nikuimbia kidogo.
Kanyimbo
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi. Sijui kuna nyimbo nyingine. Hebu ngoja nitaikumbuka kwanza baadaye. Kwa hiyo 2023-24 kwambie naenda kuagea hivi vikombe. Kama hiki hapa naanza na hiki hapa. Labda naweza kumgea moja baada ya mwingine. Hiki hapa naenda kumkabidhi yule msemaji wao yule. Ame kikombe chake. Maana hata kule alicho ame kikombe chake cha udongo nimempendelea ujue mimi na roho nzuri. Alafu hiki hapa hiki Saido alikuwaga Yanga. Kwa sababu katoka huku ameenda kule amekuwa mdogo, kikombe chake kidogo dogo hiki hapa. Hiki hapa kikosi cheusi, kikombe cheusi. Yule kocha wao Mchicha yule alikuwa kwenye timu ambayo haijulikani ni nyeusi. Ndio maana nimempa kikombe cheusi. Hiki hapa Mchicha huyo hapa. Alafu hiki hapa, hiki na rafiki yule ndugu yangu yule anayetengwa kwenye timu. Mguu nani yule Mangungu mwenyekiti. Yaani mwenyekiti yule timu inapocheza onekani, alafu hata kwenye vikao onekani wamemtenga kikombe chake cha Mangungu hiki hapa mwenyekiti wao cha kwao.
kikubwa kuliko wote.
Cha kwao hiki unajua yule wanamdharau tu, lakini yule mpira na uwezo na mwenyekiti ana uwezo, sema anamdharau tu, kikombe chake hiki anamfariji mimi. Kwa hiyo nakwenda kuwafariji. Lete Saida, lete Chama, lete kikombe chake Chama hiki hapa. Chama. Alafu kuna mchezaji yule nani Kibu Denis Kagoma kule, unaambia kashasanuka. Kikombe chake.
Wamesema amesign.
Nimeasaini kutoka wapi? Amesaini kutoka wapi? Anaenda kufanya kazi pale. Nimekwambia mpaka sasa hivi hayumo. Kibu Denis kasepa, hayumo. Wewe angalia mechi kadhaa hayumo. Alafu kuna mmoja pale ana matumizi mabaya ya bichi.
Kaenda wapi?
Ngoma ana matumizi mabaya ya bleach. Unajua kutumia bleach na wakati hujui mpira ni matumizi mabaya duniani ya kikombe chake Ngoma. Hicho hapo mpaka vingine vidonoto kwa mbele watoto wa Mudi. Alafu hiki hapa hiki nampa wanamuita barua, si barua sijui ya nini ya ujumbe sijui hii hapa. Sasa watoto wa Mudi na washauri.
Sasa MZEE wa UTOPOLO, nimeona vikombe ni vingi lakini mbona sijaona kikombe chekundu kama wanavyojiita wekundu wa Msimbazi?
Wanasema cha kupewa usichague, hata ukipewa cha blue kiwa cheusi chukua, kwa sababu wewe hakuna ulichokigombea ndani nchi hii. Kwa sababu mimi nawapa jamani, mimi na roho nzuri. Kuna mtu mmoja amewapa vikombe watoto wa Mudi? Hakuna. Kwa hiyo mimi na roho nzuri, ndio maana nimewanunulia vikombe. Kwa hiyo hata kingekuwa cha kijani cheng, cha njano cheng, lazima ubebe, kwa sababu cha kupewa. Cha kupewa usikatae. Safari hii nimewapa mpaka nawapa mpaka ushauri. Kwa sababu kwenye swala la mpira mguu umewashinda, na ninawaona msimu ujao tena hawana hela za usajili, wauze uji. Famous.
Uji?
Uji wa ulezi na mchele, waenda kauza uji wa ulezi na mchele wapate pesa ya kusajili wachezaji. Kwenye mpira umewashinda, waenda kauze uji, ushauri wa bure.
Na wenzio wanamleta Mayele.
Nimekwambia Mayele atoke wapi? Yaani Mayele na yeye mwenyewe atakuwa mwenda azimu. Hivi mtu aenda kambebe Mayele, Kibu Denis anamshindwa, Chama anamshindwa.
Asi Mayele striker la magoli.
Nani?
Mayele striker la magoli.
Nimekwambia hivi, yani Mayele kama anaamua kurejea tu from to Tanzania, labda anarudi tena Yanga, lakini sio kwa watoto wa Mudi. Timu ambayo tunakwenda kubeba Makombe mara 10 mfululizo haitabeba ubingwa. Sasa anaenda kule kufanya nini? Na ndio maana ukiangalia hata nani Azam wafunga madishi wale. Kwani kisa cha kukimbia nani yule Dube? Wewe unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu anaona yupo kwenye timu ndogo, haina uhakika kubeba makombe, na ndio maana anasema anataka kuonekana kimataifa. Amechungulia kwa macho yake ya nyama, anaona kwenda kuonekana kimataifa, acha niende Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia hata kwenye nafasi ya pili, vita ni kali kweli kweli, mtu na shoga yake wanagombea nafasi ya pili ili waende akashiriki mechi kimataifa.
Wao
Lakini hata hivyo nitawabeba. Ila kwa sababu mimi ligi nimeshamaliza, nina pointi 9 za bule bule kule. Sasa hivi ligi nishamaliza. Sio hivyo ndugu zangu? Kwa hiyo nina mechi 3 mbele ambazo zina kazi. Pointi 9 nitachukua zenda mgea mtoto wa moja afa atakamata nafasi ya pili. Maana nikiangalia kwa timu ile mbovu imekata lingi, sijui hata nafasi ya pili kama ataikamata.
Na wao wamesema kwamba mlishindwa kumlipa hela Mayele anayotaka.
Nani?
Sasa wao wanataka wakamchukue huko Uarabuni.
Nasema mfamaji hakosi kutapatapa. Kwanza sasa hivi naliagiza jeshi la polisi, sisi mabingwa wa nchi na kwa tuheshimike. Mkimsikia mtoto wa Mudi atuongelea sisi, yani mtoto wa Mudi sasa mtu akuongea naye ni Azam mfunga madishi, sio sisi. Sisi sasa hivi tunaheshimika, na ndio maana hata tarehe 28 sasa sisi tunaongea na mabingwa zetu kama Ufaransa huko, Italia huko wametangaza kuwa mabingwa tayari na ligi inaendelea.
Sasa nyewe mnaongea na nani
Sijui tunaelewana sijui. Yaani katika nchi ukihesabu 6 zishatangaza ubingwa, lakini bado ana michezo yao. Unajua hii ni moja ya historia ujue. Yaani mtu katangaza ubingwa, alafu bado ana mechi 3 mbele huko. Sasa point 3 ngapi? 9 zile. Anajua jua hata zipeleke wapi. Kwa hiyo sisi ni moja kati ya kuvunja historia. Sisi mpaka sasa hivi tayari kwenye ligi huku tunawaachia vita ya nafasi ya pili mtu na shoga yake. Alafu kule chini tunawaachia wale wanataka kupolonga daraja na wanataka kupanda daraja wale tunawaachia huko. Lakini huku shama sisi nguvu yetu mpaka sasa hivi hatuzungumzii tena kwenye ligi kuu. Sisi sasa hivi tunaelekeza nguvu Arusha nusu finali kesho kutwa. Si huko kwenye FA tunataka, alafu makombe yote ya Golden Nef, CRDB Bank pamoja na NBC Bank. Muulize mtoto wa Mudi. Tangia NBC aze kulizamini kombe hili, muulize amebeba lini. Na ukimwona kabeba mtoto wa Mudi kombe lolote katika nchi hii, michuano hiyo Yanga kuwemo, ndo kama kule Zanzibar kule timu 4 ndo kabeba kile kikombe kile kipo hapa hapa kama mbio za mwenge. Lakini kwenye kombe ambayo Yanga yumo ndani yake mtoto wa Mudi abebi no. Watoto wa Mudi wako hapa hapa kama mbio za mwenge.
sasa? Sasa natamba alibeba ngao ya jamii.
Na ngao ya jamii ipi?
Tena alikufunga wewe.
Ile ngao ya jamii. Unajua mpaka sasa hivi namuombea kwanza mtoto wa Mudi. Ingawa silipendi likamata nafasi ya pili, lakini nalitaka kwanza likamate nafasi ya pili ili tuende tukakutane kwenye ngao ya jamii. Nataka nikaliulize ngao ya jamii mkokuwa ni Tanga. Alinifunga na kikosi kile cha kina Barua au alitumia ukinyemba. Yaani mpaka sasa hivi uoga nalala kwanza naota kwanza. Siamini amini kwa timu ile mbovu inakuwaje mimi hajachukua kingao. Ndio maana nataka mkamate nafasi ya pili ili niende nikakutana naye kwenye ngao, nitamgonga yule. Yule ndugu yake yule sina shaka naye. Kesho kutwa anacheza na kesho kutwa tena anacheza na Kosi kwenye michuano hii ya finali. Sasa kule si nusu finali, akiingia anacheza kesho Azamu.
Leo.
Leo anacheza mtoto wa Mudi na Wagogo kwenye ligi kuu. Azam anacheza kesho na wale Coastal Union kwenye FA. Sasa kule namuombea nani Azamu apite kule. Kwa sababu moja kati ya timu ambayo nina hasira nayo ni Azamu. Na hisi wewe mwenyewe ulikuwa Benjamin Mkapa kwenye ligi hii, alinifunga akachukua pointi 3 na majeruhi ya kina Pacome pamoja na yao yao. Azam ndo anahusika namba 1. Sasa tunakwenda kumuuliza kiingia finali Babati kule, hivi ulivyochukua point 3 kwenye ligi kwa kikosi bora au mama wa Kinyemba? Alafu 200 tuchezee pale. Ndio maana nimekwambia sisi kwenye ligi tushamaliza. Ukimsikia mtu anazungumzia ligi au anagombea nafasi ya pili mtu na shoga yake. Lakini sisi huku unaona, maana watoto wa Mudi walikuwa waamini kama Yanga bingwa, waambieni Yanga kashatangaza ndole ya ligi ya mabingwa anakwenda kushiriki msimu ujao, tayari kashapata tiketi.